Ndefu mnakaa mnatupiga na marungu bwana mmoja. Mngeacha tu mkachezeshea huko huko mechi zenu hizi. Tuliwaomba sisi.
Ni mkazi wa Kibirizi. Kila mmoja tumefika hapa
Subiri, calm down.
tukijua kwamba tunakuja kuona mechi ya Simba na Yanga kwa amani, na tulikuwa tumekania kwa sababu ni mara ya kwanza haijawahi kutokea Simba na Yanga kucheza mkoa wa Kigoma. Lakini tunachokuja kushangaza ni utaratibu mbovu ambao tunakuja kukuta hapa uwanjani wa sisi mashabiki kuingia uwanjani. Tulitegemea kwamba tutakapofika hapa tutakuta tumeshaandaliwa kwamba hawa waliopata tiketi za 10,000 watakuwa hapa, hawa waliotafuta tiketi za 20,000 watakuwa hapa, lakini sivyo ilivyokuwa. Tumefika hapa kutokea saa 10 usiku. Tumekaa hapa mpaka saa 3 ndio watu wanafika hapa viongozi. Na wanafika hapa hawajatupa utaratibu, bali wanafika tu wanajipanga katika makundi makundi ya watu waliokuwa wamekaa. Lakini mwisho wa siku tukajua kwamba utaratibu utakuwa ni mzuri kwa sisi kuingizwa kwa mmoja mmoja. Lakini hapa hakuna utaratibu unaofuatwa mmoja mmoja. Ni mwisho wa siku watu wanapigwa fimbo, watu wanapigwa marungu. Sasa hatuelewi kwamba 10,000 zetu tulizozitoa kwa lengo la kuja kuangalia mechi, tuwe tulikuwa tunatoa kwa ajili ya kuja kupigwa marungu au kuja kuangalia mechi.
Mkazi wa Kigoma Ujiji, nazungumza TFF hawafai kabisa, wanatukosea sana. Watu wametoka toka saa 7, sisi tumelala hapa, lakini tunafika tunakuta milango imefungwa mpaka saa 4. Uongozi mbovu mbovu haufai.
Huu utaratibu wewe unazungumziaje?
Ni utaratibu wa ovyo, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga wanaifahamu mkubwa wake na wingi wa mashabiki watakuja uwanjani wanaofahamu. Lazima ungejipanga mapema. Tunakuja kwenye gate namba 3, namba 4, una gate haionekani ni gate la 10,000 wala 15,000 au ni 20,000 haionekani. Watu wamepanga foleni, mtu asiko chumba cha 30,000 anaambiwa uende kwa chumba cha 10,000. Mambo yanakuwa yanaingiliana, haeleweki kabisa. 1:30. Nilikaa kwenye chumba cha mstari namba 2, kumbe chumba cha 15,000. Nilikuwa mtu wa kwanza kabisa. Lakini nashangaa nimeambiwa nije kwenye chumba cha Simba cha shilingi 10,000, mstari shilingi 10,000. Kwa hiyo najikuta nimekuwa mtu wa mwisho mpaka nishachafuka, nishapoteza na hela, sielewi kabisa.
Kwa majina naitwa Kilombele Kilonzo Malinjano, natokea hapa Kigoma, ni mshabiki wa natokea hapa, niko hapa hapa Kigoma Ujiji.
Unatokea wapi? Ongeza basi. Tueleze pengine
Naanza kwanza kuhusu taratibu. Taratibu hauko vizuri, maana msongamano ni wengi sana, msongamano ni mkubwa. Cha pili kuhusu game itakuwa vizuri na nina imani Yanga yangu itafanya vizuri. Vibaya sana, watu wanapigwa marungu sana sana. Yaani polisi waangalie kitu gani kufanya utaratibu mzuri.
Naitwa Asman Juma, jina maarufu Popo, ni mkazi wa Kigoma, mshabiki wa Yanga dam dam, kindakindaki. Kila kona ni kila Yanga nakoelekea mimi nipo. Yani kiukweli kwa leo jinsi inavyokuwa na jinsi tulivyopangwa mechi kwamba muda fulani wa kufungua kuingia mashabiki, kwamba imepangwa muda wa saa 2 watafungua mageti. Lakini cha kushangaza tumefika hapa tangia saa 4 mpaka saa hizi saa 7 kasoro watu hawajaingia. Utaratibu wenyewe unaenda na haueleweki. Naweza kafika mpaka saa 8 saa 9 watu bado tuko kwenye foleni. Umeshaona? Kwa hiyo sijaona kinachoendelea zaidi ya vurugu tu yani. Ulinzi ndio hivyo, kamati ya ulinzi naona haieleweki. Inatakiwa wakae, tukae kama watu wapange utaratibu, waingie hivi, watoke hivi, watoke hivi. Ukija kucheki nasikia ndani mpaka saa hizi watu wamejazana milangoni, kusogea hawasogei, ili sisi tupate nafasi tuloko nje tufanye kuingia ndani tukashuhudie mechi ya Simba na Yanga.
kile ambacho.
Kwa upande wangu mimi, kama serikali ilivyotamka kuhusu swala la kujikinga, ni vizuri sana kwa mashabiki tujikinge, na hiyo ni dhahiri. Na ukicheki wanavyoendelea kufululiza watu hivi kwamba tuingie, mtu anaingia bila barakoa, mwingine anaingia ingia tu humo ndani, mikusanyiko ishakuwa ni mingi tayari, itafikia stage hata pale kwenye kushangilia, mtu anashangilia mara kupigana pigana, kupatiana, mtu kashapewa cha kwake kimoja huko kashapigwa. Kishapigwa kimoja ni vipi, miezi mitatu tayari hapo lazima Simba achezee leo. Yaani kiukweli tu. Na akichezea hiyo korona itakuwa ishapotea tayari. Watabaki wanapigana wenyewe kwa wenyewe.